Yangu ya pili ni hii ya historia ya tauhidi. Tauhidi huu ni mwaka wa 12, mwaka wa 12. Tulianza shughuli ya 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, itakao mwaka wa 12. Na kwa kweli tulipoianza taasisi hii, mimi nilikuwa bado niko chuo kikuu. Nakumbuka nilikuwa nawauliza watu, jamani vipi? Na kwa kweli kuna watu wametusaidia. Nakumbuka kuna mzee mmoja wa Unguja, nilimfuata mpaka Unguja. Nikamuuliza mzee, hii shughuli inakwenda? Akaniambia alhamdulillah, jitahidi tutafanya hivi na hivi na hivi. Na miaka ya mwanzo tulikuwa tukumuiga yule mzee. Lakini pia yuko bwana mmoja simtaji wa hapa Tanzania bara. Ule mwaka akanambia, wewe mwalimu wa chuo kikuu bana, hii shughuli za hija wewe unashughulika nazo za nini? Yaani kwa tafsiri kwamba wewe ukishakuwa mwalimu wa chuo kikuu shughuli za hija sio shughuli zako. Nikamwambia hapana bwana, kama kuna mtu akufanya shughuli ya hija, mimi itakuwa mtu wa kwanza tufanye, kwa sababu tunahitajia kufanya shughuli hii sote kwa pamoja. Nakumbuka hakuwa mtu ambaye alinitia nia kwamba fanya shughuli hii. Akanambia bwana, nikamwambia tutafanya hii tofauti ili watu waweze kuvutika, wafanye mwakani waje waizungumzie vizuri shughuli hii. Akanambia bwana, mahujaji hawana shukurani mwaka. Na hilo jambo nalikumbuka mpaka leo kwamba mahujaji hawana shukurani, kila mwaka utapata mahujaji wapya. Kwa hiyo hata ukiwafanyia nini mwaka huu, mwakani watakuja wapya, utafanya vingine, mambo yatakwenda. Na lile jambo nalikumbuka, haiwezekani, lazima mahujaji wetu tuwatazame vizuri, kwa sababu wao ndio ambao watatusemea vizuri na watasababisha tupate watu wengi zaidi. Na ndio maana katika taasisi yetu kuna lile jina la network, yani mtandao, kwamba ukishakuwa hujaji wetu wewe ni mmoja katika sisi, na wewe unakuwa na dhima ya kuzungumzia ibada ya hija kwa wenzako, na miaka inavyokwenda tutawasiliana inshallah, ili sote tufanye jitihada hizi kwa pamoja. Kwa hiyo katika nuka hii, kwa wale ambao hawajakwenda hija, tunachokisema ni kwamba nendeni ibada ya hija. Nendeni ibada ya hija, na ikibidi na taasisi yoyote mnayoitaka, taasisi yoyote mnayoitaka. Lakini katika ibada hii ya hija kuna tathmini ambazo ni muhimu kufanya, na hapa ndio ninapotaka kuzungumza kidogo. Kwa hiyo fanya tathmini ya taasisi gani unakwenda nayo. Na katika kutathmini hizi taasisi kuna mambo ya kutazama. Jambo la kwanza ni mipango yao, mipango yao. Sasa mipango hapa nachotaka kuzungumza ni kwamba je, ni mipango ambayo inafanywa na mtu mmoja au ni mipango ambayo inafanywa na jopo la watu? Kwa hiyo tatizo la kufanya na mtu mmoja ni kwamba huyu mtu mmoja ikitokea dharura mipango yote inaharibika. Likifanya na jopo la watu, akipotea mtu mmoja watu wengine wanaendelea. Sasa labda hapa niseme kwamba Tauhidi alhamdulillah hakuna mtu mmoja anayefanya mambo yote. Sisi ni watu ambao kila wiki mbili tunakaa kikao na mipango inapangwa pamoja, na kila mtu ana dhima yake anafanya. Kwa mfano mipango ya safari mwaka huu anafanya Dr. Kuganda na Dr. Zahara, na wanaleta katika vikao, tunakubaliana, tunasema hili sawa sawa, endelea nalo mpaka mwisho. Kwa hilo muhimu. Ukikuta taasisi anaendesha mtu mmoja tu, maana yake ni kwamba uhakika kwamba mtu huyu mmoja atatekeleza kila kitu yeye mwenyewe mpaka mwisho hauna uhakika mkubwa. Kwa hilo lilikuwa la kwanza. La pili katika tathmini ni je, viongozi wasindikizaji ni wangapi? Taasisi nyingi viongozi anakwenda mtu huyu mmoja, labda na mwenzake wa pili, halafu wanakwenda azima wanafunzi Maka na wanafunzi Madina. Linasaidia hilo jambo kwa sababu linapunguza gharama, linapunguza gharama. Kwa hiyo likipunguza gharama ndio maana utaambiwa dola 3,000 kwa sababu viongozi wanaokwenda ni wachache. Sasa sisi Tauhidi alhamdulillah tulianza tangu mwaka wa kwanza kwamba ratio yetu ya mahujaji kwa viongozi ni 15 kwa 1, 15 kwa 1. Kwa hiyo wakienda watu 100 minimum watu wakaenda viongozi 7 au 8, na hatujaweza kupeleka mahujaji chini ya viongozi 7. Kila mwaka minimum ni viongozi 7 au 8. Na katika hao viongozi kuna watu wenye kazi zao, kuna madaktari wawili, daktari wa kike na daktari wa kiume, kunakuwa na shekhe mmoja, tuna alhamdulillah tuna mpishi wetu anakwenda vile vile kwa nafasi yake, na wanakwenda viongozi wa kina mama na viongozi wa wanaume vile vile. Kwa hiyo hilo la Ratio ya viongozi kwa mahujaji ni jambo muhimu sana. Ukiona taasisi na kuna kiongozi mmoja tu, ujue inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kutakuwa kuna tatizo katika usimamizi wa mahujaji. Kwa mfano, mnatoka katika mahema yenu Mina kwenda kupiga mawe. Sasa si rahisi mtu mmoja kwenda na kundi la watu 50. Na ile sehemu si sehemu iliyonyoka, kuna kona kona nyingi sana. Kwa sisi tukipeleka watu 15 kwa kiongozi mmoja, ni kwamba watu 15 wale wanawaona ni huyu na huyu na huyu, majina yao wanayo na watawaongoza mpaka kupiga mawe na kuwarudisha. Mkishakuwa watu 50 kwa mtu mmoja, unakuwa mtihani. Wakati wa kurudi wengine wanapotea, na mkipotea unakuwa mtihani mkubwa zaidi. Eneo la nne la kufanya tathmini ni lile la mafundisho kabla, katika na baada ya hija. Sasa miaka ya mwanzo ile 2009, 2010, sisi tukikaa karibu sana na haram pale Jarwala. Sawa sawa, huyu bwana mkumbuka Jarwala. Sasa hoteli ilikuwa Jarwala pale mwanzo kabisa Jarwala. Sasa ilikuwa watu wakipotea Tanzania wanaelekezwa pale kwetu. Sasa wakija kwetu pale, ukitazama unagundua huyu mtu hajasoma bado ibada ya hija. Kwa hiyo alikuwa anategemea kwamba akifika katika Kaaba atasimama nyuma ya kiongozi, ataambiwa haya, tunaanza sasa. Hapa tawafu inaanza, sema kadhaa, hapa sema kadhaa, hapa sema kadhaa. Kwa hiyo anarudia kitu ambacho imamu wake mbele anamkaririsha. Sasa sisi kwa tafsiri yetu tuliona lile si jambo zuri, kwa sababu mtu akipotea na ibada yake ni katika hati hati. Kwa hiyo tukasema sisi lazima tuhakikishe kwamba tunafanya semina za hija za muda mrefu, na semina zetu alhamdulillah ni wiki 6, kila Jumamosi na Jumapili pale Karimjee, na huenda tukabadilisha miaka ijayo, lakini kila mara wiki 6, na wiki hizi 6 mashehe wanakuja pale na kuwafundisha watu, ili ikitokea kwamba hujaji wetu amepotea pale Maka, ibada yake ya hija haina wasiwasi, atatafuta alipo tulipo, lakini baada ya pale anakuwa anaweza kufanya kitu chake mwenyewe. Na hilo tumeliona jambo muhimu sana. Kwa hiyo katika tathmini angalia, je, taasisi inayokwenda nayo inafanya semina za kutosha kwa kiwango kinachotosha, na wakatumia watu ambao wanaelewa ibada ya hija kwa kiwango kinachotosha. Alhamdulillah, sisi tuna mashehe wetu. Zamani tulikuwa na mashehe ambao mlikuwa mkiwajua, sasa hivi tuna mashehe wengine vile vile, na wote wanafanya kazi ile ile, kwa sababu miongozo yetu ipo ya miaka mingi, na miongozo ile ile inatumiwa katika kufanya ibada hii ya hija, yani semina za ibada ya hija. Eneo la tano la kufanya tathmini ni usafiri wa kwenda Saudia, na hili hakuna tofauti kwa kweli, taasisi zote zinawasafirisha watu kwa kutumia Ethiopian Airlines, Fly Dubai, Emirates. Kwa hiyo katika usafiri hakuna tatizo hilo, toka hapa mtakwenda inshallah. Lakini muhimu katika usafiri ni muda wa matayarisho. Watu wengi katika ibada ya hija wanafanya matayarisho siku za mwisho kabisa, na mara nyingi inatokea mtihani. Ukifanya matayarisho ya safari wiki 3 za mwisho, gharama inakuwa kubwa, na watu wengi wanapata mtihani wakati, kwa sababu pesa zimepatikana mwisho, unafanya matayarisho mwisho, alafu unakuja ona kwamba gharama kubwa sana. Kwa hiyo unatokea mtihani mara nyingi, wanatokea watu ambao wanashindwa kusafiri kwa sababu mtu alikusanya pesa ameshindwa kulipa kwa sababu gharama imekuwa kubwa sana. Sasa sisi alhamdulillah tunaanza matayarisho miezi ya mwanzo kabisa, na hivi ninavyozungumza tayari tumeshapata mkataba na shirika la ndege. Huenda inshallah wiki ijayo tutaingia katika mkataba na tutaanza kulipa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa usafiri kwa sababu tunalipa mapema na mpaka mwisho tukisema tutakwenda na Emirates, ticket ni hizi hapa, inakuwa hazina wasiwasi. Eneo la sita ambalo ni la kufanya tathmini ni hili eneo ambalo Sheikh amelizungumza la makazi, yani makazi pale Maka na Madina. Na taasisi nyingi zitakwambia si tuko karibu ya msikiti, na hilo hutalijua mpaka ufike, na utafika utakaa mbali, yani mbali kiasi kilomita 6 mpaka 7, yani mwendo wa nusu saa kwenda mpaka Haram. Na mimi nimekaa mimi ile 2008 nimekaa Ummul Qura, mbali kabisa. Ummul Qura ni barabara inakuja mpaka mjini pale, lakini tumekaa kiasi kama kilomita 6, nusu saa kwa mwendo wa kijana. Ile 2008 mimi nilikuwa na miaka 47. Kwa kijana nilikuwa nakimbia kutoka chuo kikuu mpaka posta ya zamani kila Jumapili, kilomita 16 hizo bila shida kabisa. Kwa hiyo nilikuwa niko fiti kabisa, natembea kutoka pale mpaka Haram nusu saa. Sasa watu wazima inakuwaje? Lakini nimeambiwa karibu. Sasa kilomita 6 si karibu bana, na kuna watu wanakaa mbali zaidi.
Huku karibu ya Azizia, kanikumbusha Azizia, kuna watu wanakaa Azizia. Azizia mwendo ule unaweza kuwa, yani Azizia hakuna namna ya kutembea bwana, itabidi uingie katika basi uje Haramu. Na ukishaingia katika basi maana yake ni kwamba utachagua sala za kusali pale, maana yake au uchague kwamba utakula mwenyewe mchana kwa gharama yako ili ushinde Haram na kurudi jioni. Kwa hiyo ukija fajiri usiondoke mpaka isha urudi. Na ukija fajiri maana yake unywe chai hotelini, alafu ukija huku ule chakula chako cha mchana kwa gharama zako, alafu urudi kwa gharama zako mwenyewe. Na ziko taasisi zinaweka watu Azizia. Sisi alhamdulillah tumewaambia watu na siku zote tunafanya kwamba mahoteli yetu ya Maka ukitembea kwa muda mrefu ni dakika 15 kwa mwendo wa kivivu. Dakika 15 umefika msikitini. Na hili tumekuwa tukilifanya kila mwaka. Madina ndio pafupi zaidi. Kwa hiyo alhamdulillah hili tunalifanya na mahujaji wetu wataeleza. Kwa hiyo kama una wasiwasi ongea na mahujaji wetu, na picha zipo utaona. Siku hizi kuna internet. Ukitajua hoteli search utaona distance kati ya hoteli na haram, na inaonyeshwa hapa mwendo wa gari nusu saa, mwendo wa mtu kwa mguu masaa 2. Hapa hakuna gari, ni mwendo wa mguu dakika 10 15. Kwa hiyo alhamdulillah hilo tunalifanya vizuri. Eneo la saba la mwisho la kufanya tathmini ni eneo la chakula. Sasa hili la chakula ni eneo muhimu kwa sababu sisi kwa desturi zetu huku vizuri upate chai na upate chakula cha mchana, upate chakula cha usiku vile vile. Sasa kuna taasisi ambazo zinanunua chakula, lakini sisi alhamdulillah miaka yote tunakwenda na mpishi wetu. Hata kama tunanunua, mpishi wetu anakwenda katika ununuzi na anahakikisha kwamba ile menu ni menu ambayo ina uhakika. Na kwa kweli tunajivuna kwamba miaka yote mahujaji wetu hili halina tatizo lolote, na tumejitahidi kwamba inshallah miaka inayokuja tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachosema katika haya mambo saba ndiyo mambo ya nyinyi kuyatazama katika kuteua taasisi gani mtakwenda nayo hija. Na inshallah kwa tathmini hiyo, kama mtatufanyia tathmini vizuri, mtajitahidi kwenda na sisi na hilo litakuwa bora zaidi. Lakini tunalisema ni kwamba ikibidi kwenda na taasisi yote nyingine, nenda hija na taasisi yote nyingine. Kwa hilo ndio muhimu zaidi, sisi tuhamasishane kwenda ibada ya hija. Sasa ukishaamua kwamba unakwenda hija, inshallah ukitaka kwenda na sisi njoo, tutafurahi sana kwenda hija na Tauhid. Lakini ukiamua kwenda taasisi nyingine pia halizuiliki, itakuwa vizuri zaidi inshallah. Basi hizo ndio ilikuwa nukta zangu mbili.